Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendeleza juhudi za kuijengea mazingira mazuri ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ili itekeleze vizuri kazi zake kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo kitaifa na kimataifa na kwenda sambamba na mabadiliko ya mara kwa mara ya ukaguzi duniani.
Kutokana na mafanikio haya, napenda kuchukua fursa hii kupongeza jitihada zinazochukuliwa na Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali katika kuimarisha utawala bora nchini wenye kuzingatia uwajibikaji, uwazi na nidhamu katika matumizi ya rasilimali za umma. Kwa hakika, jitihada za taasisi hii zina mchango mkubwa katika kusukuma mbele jitihada za maendeleo. Hapana shaka, suala la kuimarisha utawala bora ni jambo la msingi katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Hivyo, hatuna budi sote kuongeza juhudi, uzalendo na uadilifu katika kuitumikia nchi yetu.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo katika ukumbi wa Ziwani Polisi Zanzibar kwenye maadhimisho ya kilele cha wiki ya ukaguzi ya ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Zanzibar. Aidha, Rais Mwinyi amebainisha kuwa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali imefanikiwa kusaidia serikali kutekeleza kwa ufanisi malengo na mipango yake na kuongeza kuwa maendeleo makubwa yaliyofikiwa serikalini yanatokana na mchango wa udhibiti na ukaguzi bora wenye kuzingatia uwajibikaji, nidhamu na uwazi katika matumizi ya rasilimali za umma nchini. Sambamba na hayo, Rais Dr. Mwinyi amesema miongoni mwa faida zinazopatikana kwenye ofisi ya CAG ni pamoja na kusaidia kuongeza pato la serikali, ambapo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kupitia ripoti yake ya kila mwaka huishauri serikali juu ya mbinu bora za kuziba mianya ya upotevu wa makusanyo ya mapato ya serikali, kuibua vyanzo vipya vya mapato pamoja na kuwepo kwa usimamizi bora wa rasilimali za umma.
Kazi za udhibiti na ukaguzi wa rasilimali za umma nchini kunawezesha kupatikana kwa mafanikio katika utekelezaji wa malengo ya mipango mbalimbali ya serikali na hatimaye kuleta tija kwa wananchi wa Zanzibar. Miongoni mwa faida zinazopatikana ni pamoja na kusaidia kuongeza pato la serikali, ambapo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kupitia ripoti yake ya kila mwaka anapata nafasi ya kushauri juu ya mbinu bora za kuziba mianya ya upotevu wa makusanyo ya mapato ya serikali, kuibua vyanzo vipya vya mapato pamoja na kuwepo kwa usimamizi bora wa rasilimali za umma.
Kwa upande mwingine, Rais Dr. Mwinyi ameongeza kuwa kazi za ukaguzi wa rasilimali fedha na rasilimali nyingine zimeimarisha utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa miundombinu ya barabara, bandari, viwanja vya ndege, huduma za jamii, viwanja vya michezo na masoko.
Kupitia maadhimisho ya kilele cha wiki hii ya ukaguzi, napenda nitambue na nipongeze ushirikiano mkubwa uliopo baina ya Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali Zanzibar na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi ya Tanzania katika kufanikisha kazi za ukaguzi wa hesabu za serikali hapa nchini. Kwa kweli, ushirikiano mwema uliopo baina ya taasisi hizi mbili ni ishara ya kuendelea kuimarisha muungano wetu, na hivyo tunapaswa kuzipongeza juhudi hizi. Naomba niwasihi wakuu wa taasisi hizi mbili waendelee kushirikiana kwa mustakabali mzuri wa taifa letu.